Nikashtuka sana baada ya kusikia maneno ya yule fadha akisema kuwa nisachiwe. Watu wote wakaunga mkono nisachiwe. Nikajiambia nafanyaje na nina hii 30,000 mfukoni. Nikajiuliza sintaaibika hapa, nyumba nitaiona chungu hii, nyumba yenyewe haieleweki. Yule jamaa shoga akawa wa kwanza kunisogelea huku akisema ngoja tukusachi. Nikasema jamani, subirini kwanza. Watu wote wakasubiri kunisikiliza ninachotaka kusema. Kabla sijaongea chochote, mlango wa bati wa chooni ukafunguliwa. Akatoka yule mama mwenye nyumba akasema, jamani, huyu kijana nimempa pesa shilingi 30,000, 10,000 10,000 tatu. Nimemwagiza anipitishie usapu pale wanapokopesha, akakabidhi marejesho yangu ya wiki mbili nilizokuwa nimesafiri. Sasa msije mkamsachi mkamkuta nazo hizo pesa mkajua ndio hizo mnazozitafuta. Nikaingiza mkono mfukoni nikatoa zile pesa. Nikasema hicho ndicho nilichokuwa nataka kuwaeleza, kuwa hapa mfukoni pesa pekee nilionayo ni hii ambayo nimetumwa nikaikabidhi kama marejesho. Yule mzee aliyejifanya baba mwenye nyumba akaanza kumfokea mkewe, akamwambia, wewe unampaje mtu pesa wakati humjui? Ndio kwanza umemwona jana, leo unatoa wapi ujasiri wa kumpa pesa yote hiyo? Yule mama akabaki kimya. Yule mwanamke mlevi akasema, sikilizeni jamani, huyu bado anahitajika kusachiwa, inawezekana kaiba na hizo pesa kazificha. Basi ikabidi watu wanisachi. Nikakubali, wakanisachi mpaka wakaridhika. Hawakunikuta na pesa nyingine yoyote zaidi ya ile 30,000. Moyoni nikamshukuru sana yule mama. Nikajiambia hawa watu wasingenielewa kabisa. Basi nilipoona nimesachiwa na hawakunikuta na kitu, nikawaambia jamani, mimi nawahi shughuli zangu, ila kama nilivyoeleza, niliyemuona anatoka ndani ya chumba cha Babu Sele ni huyu mama mlemavu. Sasa mengine mtajua wenyewe. Mimi nikapiga hatua nikaondoka, nikawaacha wakiwa wamesimama, nikaelekea zangu kwenye shughuli sokoni. Nilipofika nikabahatika kupata kazi ya kushusha kabichi kwenye fuso. Nikawa naifanya ile kazi, nikaifanya mpaka nikawa nakaribia kumaliza. Zile kabichi nilikuwa nazibeba kupitia tenga, nilikuwa naweka kwenye tenga naenda nashusha, narudi najaza kwenye tenga naenda nashusha. Sasa kichwani nilikuwa nina tenga, nimebeba tenga lililojaa kabichi, nipo kifua wazi. Wakati napiga hatua nikashtuka kuona watu wengi wanatoka upande wa chini wa soko wanakuja upande wa juu, ambapo na mimi natoka upande wa juu napeleka kabichi upande wa chini. Walikuwa ni watu wengi na walikuwa wakipiga kelele kama zogo fulani hivi. Nikajiuliza kuna nini? Nikawa natembea mwendo wa taratibu huku nikikaza macho kuangalia lile zogo lilikuwa ni zogo la nini. Wale watu wakasogea wakanikaribia. Kukaza macho vizuri, nikashtuka kumuona Babu Sele, yule mzee aliyenipeleka katika nyumba namba 47, akiwa amekwidwa na watu wanamvutavuta kushoto na kulia, huku wengine wakisema apigwe, apigwe, wengine wakisema msimpige, mwacheni, tumpelekeni polisi. Nikajiuliza imekuwaje? Ikabidi niweke tenga la kabichi chini, kisha mbio nikalikimbilia lile zogo la watu ili kwenda kumuokoa Babu Sele. Nilipofika nikaingia katikati, nikaanza kutoa mikono ya watu waliokuwa wamemkwida Babu Sele, huku nikiuliza, vipi, mbona mnamfanya hivi mzee wangu, shida nini? Babu Sele aliponiona tu akaniambia, wataniua hawa, mjukuu wangu nisaidie, wataniua. Watu wakaanza kusema, wewe chuma ulete, chuma ulete, huyu babu ndo zake, chuma ulete huyu, kila siku asubuhi lazima anapita humu sokoni, akipita akikupa hela ukapokea ukachanganya na hela zako ushaumia. Watu wengine wakawa wanasema akomeshwe, akomeshwe huyo. Nikamwambia sikilizeni, kama kuna kosa lolote amefanya basi ni bora apelekwe kwenye vyombo vya sheria, lakini sio kumdhalilisha mzee wangu kiasi hiki. Kwanza nani aliyechukuliwa pesa yake kati yenu? Nilipouliza vile, kila mtu akaanza kusema mimi, mimi. Wengine wakasema huyo ndo zake huyo, kila siku lazima apite. Nikamwambia sikilizeni, huyu mzee sio chuma ulete, na kama kuna yoyote kati yenu ana ushahidi wa kuchukuliwa pesa zake, basi aje ofisi ya soko, atanikuta nipo naye pale, lakini sio kumdhalilisha mzee wangu kiasi hicho. Nikamshika Babu Sele mkono, tukapiga hatua kuondoka. Watu wakawa wanapiga kelele kulalamika, Mimi bila kujali nikapiga hatua na Babu Sele mpaka nje ya ofisi za soko. Tulipofika pale nje, kuangalia nyuma hakuna yoyote aliyejitokeza kudai. Babu Sele akaniambia, mjukuu wangu, nikushukuru sana, umeniokoa, wangeniua leo. Nikamwambia, sasa babu, inakuwaje na wewe mpaka wanakusingizia hayo mambo? Babu Sele kwa sauti ya chini akaniambia, mjukuu wangu, hawanisingizii, wanachosema ndio ukweli. Msema kweli mpenzi wa Mungu, mimi chuma ulete ninayo kweli. Nikashtuka sana moyoni, nikajiambia, du, kumbe kweli, bora ile pesa iliibiwa, vinginevyo angeniagiza Mastafeli akanipa pesa, nikachanganya na pesa zangu zote zingechukuliwa. Nikamwambia, sasa kwa nini unahangaika huku na hivyo vitu? Huku sokoni watakuua huku. Watu wa sokoni tunajuana wenyewe, watu wameshavurugwa. Yule mzee akaniambia, mjukuu wangu, sijui hata nikulipe nini, yaani mpaka sasa natafakari, bila wewe sijui hata ingekuwaje. Nikamwambia, ah, usijali, ila sasa ndo uachane na hizo habari kwanza, huku wamesha kujua, wakikukamata tena watakuua. Babu Sele akaniambia sawa. Akaniambia acha mimi niende, jioni ukirudi tutaongea zaidi. Nikamwambia sawa. Basi yule babu akaondoka na mimi nikarudi zangu kumalizia kabichi. Nikabeba zile kabichi mpaka nikamaliza kazi. Nilipomaliza nikapiga mishemishe zangu nyingine. Jioni nikarudi zangu nyumbani. Nikawa nimenunua kufuli na komeo kwa ajili ya kuliweka ndani ili niwe na uwezo wa kufunga mlango wa chumba changu. Nilipofika pale nyumbani palikuwa hakuna mtu yoyote. Basi nikafungua mlango wangu wa bati nikaingia ndani. Nikaanza kugongea lile komeo kwenye mlango kwa ndani. Ikawa kila nikigonga halikai vizuri, sababu sikuwa na nyundo, nilikuwa nikigonga kwa kutumia jiwe. Nikajiuliza nitapata wapi nyundo ili niweze kugongea lile komeo vizuri. Nikajiuliza, mwisho nikajijibu, ngoja niangalie kama Babu Sele atakuwa amerudi, basi ni mwazime nyundo. Nikatoka mule chumbani kwangu nikaenda kugonga mlango wa Babu Sele. Nikagonga sana, kimya. Gonga gonga na wewe, kimya. Nikajiambia kwa vyovyote itakuwa hajarudi, ngoja nisubiri akirudi nitarudi kugonga tena. Nikapiga hatua nikarudi chumbani kwangu. Nikajiambia ngoja nikajimwagie ili mwili upoe kidogo. Basi nikavua nguo zangu nikachukua msuli nikajifunga ili nikaoge. Ili namaliza kujifunga msuli tu, mlango wangu ukafunguliwa. Akaingia yule mama mwenye nyumba akiwa ameshika hotpot. Nikashtuka, sikutegemea kama angeingia. Aliponiona nimeshtuka akaniuliza, unashtuka nini wewe? Kisha akaliweka lile hotpot kwenye kistuli changu. Akaniambia, naona unaenda kuoga. Haya, nenda kaoge. Ukitoka kuoga chakula hicho hapo, kula vizuri ushibe. Nikabaki kimya, nimemshangaa tu yule mama. Yule mama akaniambia, halafu asubuhi naona ilibaki kidogo tu udhalilike. Nikamwambia nashukuru sana uliniokoa, nashukuru sana. Yule mama akaniambia, hii ndiyo nyumba namba 47, unatakiwa uwe makini sana humu. Humu ndani kila mtu akili mbili mbili, usimwamini mtu yoyote, usimuonee huruma mtu, usimpende mtu, wala usimchukie mtu, usiwe na adui wa kudumu wala rafiki wa kudumu. Wewe fanya maisha yako. Huku nikiwa nina hofu, nikamwambia sawa. Yule mama akawa amesimama ananiangalia kifua changu kwa jicho la matamanio. Akaniambia, yani wewe kijana wewe, ukitulia utakula raha zangu mpaka unenepe. Moyoni nilikuwa nina hofu sana yule mama kuwa pale ndani ya chumba changu. Nilikuwa nikijiuliza, humu chumbani kwangu hakuna komeo, huu mlango yoyote akifungua tu ameingia ndani. Vipi mume wake akifungua akanikuta naye, si itakuwa balaa? Nikamwambia mama, acha mimi nikaoge, lakini haya mambo ya kuniletea chakula na vyombo vyako halafu unaingia mpaka chumbani kwangu ndani hayajakaa vizuri. Baba akitokea hapa unadhani itakuwaje? Si itakuwa hatari? Sio jambo zuri hili. Yule mama akaniambia, halafu usiniite mama wewe, niite mama Shani. Nisikilize, mume wangu leo hayupo, sio zamu ya hapa. Yule bwana ana wake wawili, yani nina mwenzangu. Sasa leo sio zamu ya hapa, kwa hiyo acha uoga, leo ni siku yako.
Leo ni zamu yako wewe, nenda kaoge, kula ushibe, halafu mengine niachie mimi. Baada ya kusema yale maneno, yule mama akafungua mlango, akatoa kichwa kuchungulia, kisha akatoka. Alipotoka na mimi nikatoka, nikaelekea bafuni, nikaoga, nikamaliza, nikarudi chumbani, nikavaa pensi na singlet, nikafungua lile poti, nikakuta kuna wali, maharage, mboga za majani, samaki na ndizi mbivu. Nikajiambia huu mpunga unanukia kweli kweli, unaonekana si mchezo, lakini itabidi nimkatae huyu mama, ataniponza huyu. Basi nikala kile chakula mpaka nikakimaliza. Nilipokimaliza nikalitoa lile hotpot, nikawa naangalia uani kushoto na kulia kama kuna mtu ananiona. Kuangalia hapakuwa na mtu. Nikaenda kuliweka lile hotpot chini ya mlango wa chumba cha yule mama, kisha nikapiga hatua na kurudi chumbani kwangu. Nikawa nimekaa kitandani, nimeshiba kweli kweli, nikawa nasikia uchovu tu. Ghafla nikasikia lango langu la bati linagongwa. Nikauliza nani? Nikasikia sauti ya yule mzee akisema, babu yako hapa, Babu Sele. Nikamwambia pita. Yule babu akaingia. Alipoingia nikampa kistuli, nikamwambia karibu ukae. Kwa taabu Babu Sele akakaa kwenye kile kistuli. Akaniuliza umerudi saa ngapi? Nikamwambia nimeingia muda sio mrefu. Akaniambia sasa ulichokiona leo kiishie kule kule bwana, hapa nyumbani asijue mtu. Nikamwambia usijali. Akaniambia nikikisikia hapa nitajua ni wewe. Nikamwambia babu, mimi mtoto wa kiume babu yangu, sina mambo hayo. Yule babu akaniambia vizuri sana, nimekwambia hivyo kukutahadharisha tu, sababu humu ndani humu tunapajua wenyewe. Hii ndiyo nyumba namba 47 bwana, ina mambo yake. Kwa shauku nikamuuliza yule babu mambo gani? Akaniambia achana nayo, utayajua taratibu taratibu. Nikamwambia sawa. Nikamuuliza mzee, hivi chuma ulete inakuaga ni nini yani? Dawa, hirizi kwamba unakuwa nayo au ni kitu gani? Yule babu akaniambia siwezi kukujibu hilo swali, nikikujibu itakuwa balaa. Nikamuuliza una maana gani? Akaniambia hutakiwi kukijua kitu ambacho humiliki. Nikamwambia sawa. Nikamuuliza una muda gani unafanya haya mambo ya chuma ulete? Yule mzee akaniambia nisikilize mjukuu wangu, hapa mjini kwa umri wangu unavyouona mimi naweza kufanya kazi gani? Bila chuma ulete ningekuwa nimeshakufa miaka mingi. Kwa hiyo kwangu mimi kwa sasa chuma ulete ndo maisha yangu, ndio kila kitu. Nalipa kodi, nakula, nanunua mavazi, najitibia, ndio kila kitu kwangu. Nikamwambia kwani huna ndugu, huna watoto, huna wajukuu? Akanijibu ningekuwa nao nisingehangaika na chuma ulete. Yule mzee alinijibu kwa hasira kidogo. Nikaona acha nisimuulize masuala ya familia yake, labda yana historia mbaya, ndio maana amekuwa kama amekasirika. Nikamwambia sawa, lakini nikushauri kuwa makini sana na maeneo unayoenda. Kuna maeneo sio mazuri, unaweza kupata matatizo. Babu Sele akaniambia usijali, hata hivyo nakushukuru sana. Babu Sele akaingiza mkono mfukoni akatoa 20,000, akaninyoshea mkono kunipa, akaniambia shika hii, hii ni shukrani yangu kwa kile ulichonifanyia sokoni. Nikamwambia hapana, asante babu, haina haja bwana, wewe ni mzee wangu, nisingekubali udhalilishwe huku mimi naona, haina haja ya kunilipa. Babu akasema sikulipi, nakupa kama shukrani. Nikataka kukataa, lakini Babu Sele akanilazimisha sana. Basi nikapokea ile 20,000. Nikamuuliza Babu Sele ana nyundo ili nigongee komeo langu. Babu Sele akaniambia hapana, nyundo humu ndani anayo yule mume wa mama aliyekutuma pesa ya marejesho. Nikamwambia sawa. Basi babu kwa taabu akainuka na kuondoka. Mimi nikawa nimekaa tu pale kitandani, nikajiegemeza kujiegesha, kwa kuwa nilikuwa nimechoka halafu nimeshiba, usingizi ukanipitia, nikalala. Nikaja kushtuka baada ya kusikia mlango wangu unafunguliwa. Kushtuka, alikuwa ni yule mama mwenye nyumba akiwa na kanga moja tu. Nikashtuka sana, nikamuuliza vipi? Akaniambia usishtuke. Unashtuka nini? Si nilikwambia kula ushibe, Mambo mengine niachie mimi. Si nilikwambia leo ni zamu yako? Nikamuuliza zamu ya nini tena? Yule mama akaniambia utaniuzi, usijitie utoto. Nikajiuliza sasa nifanye nini ili nimkwepe huyu mama. Nikamwambia sawa, basi nisubiri na kuja. Nikainuka nikapiga hatua na kutoka nje ya chumba changu. Nikawa nipo pale uani, naangalia kuna nani pale uani. Hapakuwa na mtu. Nikajiuliza sasa yule mama anataka nini jamani? Si balaa jingine hili? Sasa yule mama na mimi wapi na wapi? Nikajiuliza nifanye nini? Nikajiuliza au niondoke nisirudi mule chumbani kwangu mpaka asubuhi. Lakini nikajiuliza naenda wapi? Wakati najiuliza nikajiambia hebu ngoja kwanza niingie chooni nijisaidie haja ndogo. Nikapiga hatua nikataka kuwasha taa ya chooni. Kuangalia nikakuta imeshawashwa. Nikaangalia juu ya mlango, hapakuwa na nguo yoyote inayoashiria kuwa ndani kuna mtu. Nikajiambia sijui nani huyo, hajazima taa. Basi nikausogelea mlango chooni, nikaufungua ili niingie. Kufungua nikashtuka kumuona yule mama kipofu akiwa uchi wa mnyama, amesimama, mguu mmoja amekanyaga juu ya ndoo, anajinyoa nywele za sehemu za siri, huku fimbo yake ipo pembeni ukutani. Akawa ameshtuka baada ya mimi kufungua mlango. Nikaufunga mlango haraka, nikaondoka na kurudi chumbani kwangu. Nilipoingia chumbani nikashtuka kuiona ile kanga moja aliyokuwa amejifunga yule mama ikiwa imetundikwa nyuma ya mlango wangu, huku yule mama akiwa kitandani amejilaza, amejifunika shuka langu. Akaniambia, njoo bwana, hivi unajua kama saizi ni saa 7 hii, muda unaenda bwana, sitokufaidi vizuri. Nikamwambia nakuja, hem ngoja kidogo. Yule mama akaniuliza, unaniogopa? Unaniona mtu mzima si ndio? Sikiliza, njoo hapa kitandani ndo utauona ujana wangu. Huu uzee hizi ni dhiki tu, lakini sina ukubwa wowote mimi. Nikamwambia mama, mimi namuogopa baba, unajua yule ni kama baba yangu. Yule mama akaniambia, wewe nishakwambia usiniite mama, halafu hebu usinichekeshe, au unataka nimfukuze asiwe anakuja tena hapa ili tuwe huru, ndo utanielewa eh? Nikamwambia hapana, usifanye hivyo. Akaniambia basi njoo hapa kitandani, unaogopa nini sasa? Nikawa najiuliza kweli nilale na huyu mama? Kabla sijajijibu, ghafla mlango wangu ukafunguliwa. Akaingia yule mwanamke niliyelala naye usiku wa kwanza katika ile nyumba, mwanamke wa mume wa yule mama aliyelala kitandani kwangu. Alipoingia yule mama akashtuka na yule mwanamke akashtuka. Hakuna aliyetegemea kumuona mwenzie ndani kwangu. Yule mwanamke akamwambia yule mama, usishtuke na wala usiogope. Akaiangalia kanga ya yule mama pale nyuma ya mlango. Kisha yule mwanamke akanigeukia akaniambia, naona unataka uwe unakaa bure, usilipe kodi. Nikabaki kimya, sina cha kujibu. Nikaona isiwe tabu, nikafungua mlango nikatoka nje ya chumba changu. Nikapiga hatua kutaka kutoka nje kabisa ya nyumba, nikakae barazani. Ile naingia koridoni, nikakutana na yule mama kipofu akiwa ameshika fimbo yake, anapapasa papasa kutaka kutoka nje uani. Akaniambia, usipagawe, njoo ndani kwangu, naona umeshagonganisha wanawake zako.